Baba Askofu Benson Kalikawe Bagonza, tunashukuru kupata maoni yako. Labda kwa kifupi, unaweza kuelezaje kifalsafa, unaweza kuelezaje uchaguzi huu wa mwaka 2020, uchaguzi mkuu wa nchi yetu, kifalsafa, kwa falsafa zako zile maarufu?
Okay. Yeah. Kwanza namshukuru Mungu kupata nafasi ya kuzungumza na nyinyi. Tuna uchaguzi mbele yetu, na pamoja na kwamba wagombea ni wengi, lakini mpaka sasa wanaoonekana ni wawili. Na mimi kifalsafa ningesema ni uchaguzi kati ya mitano tena na mitano kwanza. Sasa wote wawili kati ya mitano tena na mitano kwanza wamekuja mbele yetu kuomba kura. Iko tafsiri moja kubwa ninayoisikia. Tafsiri moja inasema aliyekwisha fanya apewe shukrani, anayeahidi kufanya apewe nafasi. Iko hiyo. Na iko nyingine inayosema aliyekwisha fanya afanyiwe tathmini, anayeahidi kufanya apewe nafasi. Sasa nafikiri kwa sababu ziko sera mbele yetu, tuna nafasi nzuri sisi kama Watanzania, kwa sababu mamlaka ya urais inatoka kwa wananchi. Tuwape nafasi, tuwasikilize, tuwape nafasi sawa, wapewe nafasi sawa katika vyombo vya habari, wapewe nafasi kwenye public arena kwa maana ya mabango na kila mahali, wapewe nafasi sawa ya ulinzi, wapewe nafasi sawa ili waweze kunadi sera zao, na hatimaye tarehe 28 Watanzania waamue kati ya tano tena na tano kwanza. Ndivyo naweza kuliweka namna hiyo.
Nashukuru kwa falsafa yako hiyo ambayo ni imejikita kwenye falsafa zako za siku zote. Umezungumza vizuri kwamba uchaguzi huu kuna wagombea wengi wa urais, lakini mpaka sasa wazungu wanasema kuna two horses hapa. Kuna wagombea wawili wakubwa wenye nguvu. Unaweza kumzungumzia namna gani mgombea mmoja wapo, huyu mgombea ambaye sasa ndio kama kwa mujibu wa falsafa yako mitano kwanza, unaweza kumzungumzia?
Ninamfahamu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kwa miaka mingi, kwa zaidi ya miaka 25 sasa, lakini tulishirikiana kwa mara ya kwanza mwaka wa 95 akiwa ndiye ametoka shule na mimi nikiwa mchungaji kijana, na mimi ndo nimetoka shuleni Ujerumani nafikiri wakati huo. Kwa tulishirikiana vizuri katika kutoa elimu ya uraia katika makundi mbalimbali wakati wa uchaguzi mkuu wa vyama vingi hapa nchini chini ya shirika la Tanzania Ecumenical Dialogue, na alinivutia sana, na wakati huo, tangu wakati ule hatujaacha kuwa marafiki. Ni urafiki wa kimsimamo zaidi, kwamba masuala yanatuunganisha. Hatukubaliani kila kitu, lakini at least tuna common grounds ambazo tunakubaliana, na mojawapo na nafikiri ndiyo kuu inayotuunganisha mimi na yeye ni ile imani ya kwamba uongozi bila wanaharakati si uongozi uliothabiti, kwa sababu harakati ni conviction, ni mguso. Unaguswa na hali za watu, unaguswa na hali ya mambo binafsi, kisha inakufanya utake kuchukua hatua. Ni ile hali ya kutoridhika na hali ya mambo, na kiongozi yeyote asiye mwanaharakati uongozi wake haugusi. Kwa hiyo eneo moja ambalo mimi na yeye tumekubaliana, mengine mengi tunaweza tukatofautiana, lakini hilo wakati wote tangu mwaka 95 ndivyo ninavyomfahamu. Nimemwona kama kiongozi ambaye Uongozi wake unatokana na kuguswa, na ndicho kinachozaa harakati. Sasa nimesikia siku za karibuni watu wanajaribu kudiscourage wanaharakati as if wanaharakati ni kitu kibaya. No, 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 no. Nafikiri wanakosea sana. Wanitajie kiongozi yeyote ambaye amefanikiwa katika dunia bila kuwa mwanaharakati. Ni mguso. Wanaharakati ni kitu kizuri sana. Kama nilivyowahi kusema, hata Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli ni mwanaharakati, kwa sababu alipoingia alikuta mambo fulani ambayo hakuyapenda. Kwa sababu ya wanaharakati wake akayasimamisha na kuanzisha mapya. Huo ni wanaharakati. Yeah.
Kama kwa vizuri Baba Askofu, maana yake ni kwamba wanazungumzia wanaharakati utakuwa ni moja wapo ya mambo ambayo yatakwenda yatawasaidia Tanzania kuamua rais bora kwenye uchaguzi wa mwaka huu 2020. Unafikiri masuala mengine pamoja na wanaharakati, masuala mengine ya msingi ya kiongozi ambayo Watanzania kwayo watakwenda kuyatazama wakati wanakwenda kuamua kupata rais wa awamu ya sita kwa uchaguzi mkuu?
Okay. Kwanza labda niliseme vizuri hili. Tuna wagombea wawili, mmoja ni mwanaharakati wa maendeleo. Anapenda kuonyesha vitu alivyofanya na kwa kweli ni vizuri. Mwingine ni mwanaharakati wa haki. Vitu vinaitwa values, haki, uhuru, fairness, usawa na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hivi nafikiri haya ndiyo mambo yanayowatenga hawa watu wawili. Mmoja anazungumzia vitu vizuri vinavyowahudumia watu, na huyu anazungumzia amari kwa Kiswahili, values, uhuru, haki na maendeleo ya watu.
Endelea.
Kwa hiyo hawa wote wawili ni wanaharakati. Sijui kama wote wawili wanajitambua kwamba ni wanaharakati, lakini ningetamani wote wawili wasione aibu kukubali kwamba ni wanaharakati.
Wakati.
Hilo ni jambo moja. Jambo la pili, mimi ninafikiri kitu kinachowatofautisha na nakiangalia kwa makini kwa kadri wanavyoendelea na kampeni zao, nafikiri ni swala la ushawishi. Siasa ni ushawishi. Siasa si ugomvi, siasa ni ushawishi. Kwa hiyo lazima watu hawa tuwapime katika uwezo wao wa kuweza kushawishi kile wanachotaka kukifanya, na tukiwatazama machoni tuamini wanachotuambia ndicho wanakwenda kufanya. Hayo mawili ni muhimu sana.
Nashukuru. Kwa kumalizia, kama una wito, tungependa upate maoni yako na wito wako wa Tanzania kwenye uchaguzi huu muhimu sana. Sisi tunasema uchaguzi huu ni uchaguzi wa make or break, ni uchaguzi muhimu sana kwenye historia ya nchi yetu. Una wito gani kwa Watanzania kwa ujumla? Tunabaki siku 65 kabla hawajafanya maamuzi.
Kwanza lazima niendelee kusema kwamba kuna maisha baada ya uchaguzi.